Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Ngware, kipindi chako kila siku ya Jumamosi baada ya taarifa za West TV jioni. Nazungumza na mwakilishi wadi ya Malaba ya Kati katika kaunti ya Busia, anaitwa Benard Papa. Yuko nasi hapa katika boma lake, tunajadili mawili matatu kuhusiana basi na masuala ya siasa, maendeleo na kadhalika. Naona wewe mfugaji hodari, naona kondoo, mbuzi, ng'ombe hapa na pale.
Mpaka nguruwe.
Oh, unafuga pia nguruwe?
Nguruwe pia, yes.
Wow. Ulianza kule nyuma, that is what your side hustle.
Yes, that is my side hustle. Kilimo biashara. Yeah.
Kwa hivyo wewe pia ni hustler.
I cannot say I'm a hustler really, but I'm a hard worker.
Haya mambo ya hustler wewe hapana taka eh?
You know, it is either way, but I hustle.
Kazi nzuri.
Yeah.
Kabla labda tuje mahali tulikuwa tumeachia pale katika masuala ya kaunti, katika wadi yako hii najua kuna mawili matatu ambayo umefanya ambayo una jivunia wakati unatembea unaona kwamba hata ikatokea kwamba nitatoka katika hiki kiti, of course we are not praying utoke, lakini you can easily look back and smile kutokana na mawili matatu ambayo labda umeyafanya. Labda kwa ufupi tu unaweza ukazungumzia yepi?
Kuna mambo mengi ambayo nimefanya, nimeshughulikia. Sio kwamba hata mimi mwenyewe ndio nimefanya, kupitia kwangu imefanyika. Imefanyika, na tena hiyo ilikuwa kilio ya wananchi, ndio sababu wakaamua kunipatia kura. Kwanza kabisa tukianzia upande wa elimu, in most cases kwa mitandao, kwa social medias, nini nini, ulikuwa ukisikia kwamba shule nyingi ndani ya ward hii zilikuwa zikifungwa kwa sababu ya sanitation. Hizo ni vyoo nini, shule inakosa choo alafu inafungwa na idara ya afya. Lakini kwa saa hii tangu niingie na nikaweka programs, huwezi sikia kuna shule yoyote ndani ya Malaba Central inafungwa. Hiyo ni kumaanisha karibu kila shule nimeweka sanitation ya kutosha, na hutawahi sikia shule ingine yoyote ndani ya Malaba Central inafungwa. Kwa kuanzia kule Akiriama City kule chini, ambayo ndio mwisho, shule ya mwisho ya Malaba Central, niliweka choo hapo, inatumika kwa saa hii. Kikuja Exegere Primary tuliweka choo na haitawahi sumbuliwa tena. Achunet Primary ilitengenezwa, Kajei Primary imetengenezwa, Kidek Primary imetengenezwa. Kwa hivyo kila shule ndani ya Malaba Central kwa upande wa elimu tumeweka ile ambayo inahitajika. Kuna zingine inahitaji madarasa kama kule Amoni tulimaliza kuweka class na inatumika kwa saa hii. Achunet class inaendelea karibu na ikwisha. Ukikuja pale Ikapoloko darasa inaendelea, contractor iko kwa ground, isipokuwa baada hajaanza kusukuma na hiyo kazi, na mimi najua atamaliza. Na shule zingine zote ile ya primary upande wa chekechea, but sometimes wale wengine pia wanafaulu kwa kupitia kwa watoto wetu, sababu tunajua sheria inasema sisi kama county tunashughulika na mambo ya darasa la chekechea, hizo ndio zetu. Kuanzia hapo primary section hiyo ni national government, lakini kwa kuzuia mambo ingine zimefanyika vitu mingi hiyo kwa mashule hiyo, na masomo inaendelea vizuri. Ukikuja kwa upande wa trade, tumejaribu kama wafanyabiashara vikundi, tumepatiana grants ili wajiendeleze. Tunajenga masoko. Kuna soko ya Amoni, it is almost 60% complete, but it was stopped a bit by the court kwa sababu ya issues ambayo ilitokea. Lakini mimi najua hiyo mambo ya court case ikikwisha, pia hiyo Soko ambayo inagharimu milioni 15 itakamilika, na pia tunajenga Okima Market na it is almost 40% complete and the contractor is still on the ground na itakwisha. Tumejenga bus park, imeweka cabros to modern standard na hiyo imekamilika, imebaki tu kucommission na maneno iendelee. Na pia kuna mambo mingi ambayo tunaendelea nayo, vile nilisema saa hile, hata hiyo trailer park it is under trade, na saa hii it is almost 40% complete, na iko na changamoto yake kwa sababu ya ile scarce resources, lakini bado tunasukuma and I will make sure na nitaendelea kupigania mpaka hiyo trailer park pia ikwishe. Nikikuja kwa upande wa culture, kuna mambo mingi pia ambayo tunafanya. Kuna grants tunapatia, tunapeana kwa watu wetu, ndio hawatapata wote kwa sababu ya hii scarce resources, lakini tunaangalia wale ambayo wanahitaji sana, ndio kwanza tunaweza kupatiana, ndio waendelee kibiashara. Kama wiki ijayo kuna wengine wanaenda kupata hata pikipiki vijana wetu, ili waendelee kujimudu kimaisha. Kwa wachezaji huwa tunawekea hao pia pesa kidogo ya kuona ya kwamba we support sporting activities, na mwaka huu pia tumeweka kidogo ili waendelee na hiyo sporting activities, ndio kwa avoid mambo ingine ya vijana kujiengage mambo ya drug abuse when they stay idle. Kwa hivyo hapo ndio vile tunaangalia pia namna ya kusupport hawa, na pia I'm focused kuona ya kwamba pia wanapata uniforms and they get all the sporting materials kama mipira, boots, mambo kadha wa kadha ambayo inahusikana na sports. Kwa upande wa energy tunang'ang'ana pia na hiyo. So far so good. Tumeweka mataa karibu 4 ambayo tunafanya kazi, ile mass lights. Moja iko hapa Magoro mahali inaitwa Generation, moja iko Kimasat inafanya kazi, moja iko Achunet inafanya kazi, moja iko Osia Village karibu na Korisai inafanya kazi, na moja inawekwa tena Achunet. The contractor iko kwa ground, the work is almost 30%, na mimi najua in the next 2 weeks itakuwa complete and working. Tumeweka pia mataa Amagoro, ile street lights Amagoro, na Malaba town pia iko na street lights, isipokuwa changamoto tu kidogo ni Kenya Power, tunasumbuana na wao. Tukichelewa kama county kulipa bili kidogo, wanakuja wanakata yote na tunabaki tena kwa giza. But we have put a plan on how to make sure no blackout again. Hakuna kukata hiyo street lights tena. Tumeweka hiyo plan kwa hii mwaka wa 2021 2022 haitaweza kutokea tena, sababu tumejua challenges ile tulikuwa nayo na solutions tumepata, ili tutakuwa tukiendelea. Na pia we are focused. I'm focused kuona ya kwamba hii financial year pia at least niongeze kama tatu. Like for example hapa Kidek kuna mahali business na mushrooms vizuri, na hao mama wanafanya biashara kwa giza, pia tunaweka taa kule kwa dispensary Malaba, pia tunaenda kuweka taa hapo, ili pia wale ambao wanaenda hospitali hata kama ni usiku wapate kuona. Na pia kuna mambo ya insecurity mingi area hiyo, na nitaenda kuweka taa hapo na tukiendelea. I know kila mtu atahitaji iweke kwake, lakini we discuss resources Hatuwezi jifanya kwamba tunaweza fanya kila mahali mara moja. Kwa hivyo we have a plan, kila financial year tunafanya kitu fulani ili wananchi waendelee kupata services kutoka kwetu. Kwa upande wa agriculture, tunaendelea pia kusupport watu wetu. Kila season ya planting tunapeana mbegu kwa watu wetu, and I always target around 1000 people kusupport hawa kwa upande wa mbegu na mbolea. Hiyo ni mambo ya mahindi. Kwa upande wa wanyama, I always target, kama last financial year tuliweza kupeana kwa wakulima wetu 26 ng'ombe ya maziwa. Kwa hivyo watu 26 walipata ng'ombe, watu wengine wengi walipata nguruwe, na zaidi ya watu 4,000 waliweza kupata jembe ya kuilimia. Hiyo ni kwa upande wa agriculture. Na pia we have a program nimesha discuss na governor kuona ya kwamba pia ufugaji wa samaki iwe introduced kwa ward hii, na hiyo ufugaji inaweza saidia kwa mambo mingi, ikuwe source of revenue kwa kaunti yetu, na pia ikuwe source of job opportunities kwa vijana wetu. Kwa hivyo tumesha discuss hiyo and the discussion is on a higher level kwamba tunaweza pata hiyo anytime, na sitaki kuongea hiyo zaidi kwa sababu always I talk what is already in place, but that one is still a discussion that we are yet to complete and to implement the idea. Tukikuja kwa upande wa health, vile nilisema hapo awali kwamba Amoni village, kwa sababu niko na village units tatu. Amoni village unit tumeweka dispensary kule worth 6 million, it is ongoing, inajengwa. Akadetwai village unit, we had existing dispensary and we were made sure it is upgraded and it has been upgraded to a health center ambayo sasa inaweza pata rasilimali kama health center kama zile zingine. Na pia nimepigania kupata pesa milioni 11 na point 5 ya kuweka hapo general ward na women maternity ward wing ambayo inaenda kujengwa, na hiyo haitakuwa nyumba ya chini, kwa sababu saa hii we are running short of land. Sasa tumeanza kutoka chini tukienda tukipanda juu, kwa sababu kuna shamba kubwa sana hapa juu ambayo we don't make use of it. Kwa hivyo sasa tunaenda kigorofa style. Hiyo ndio tunataka kufanya Malaba. Na fencing tumeweka hapo 4.5 million ya kuona ya kwamba hiyo fencing ya hospitali hiyo inafanyika. Amagoro the same. The last financial year I had secured 3 million ya kuanzisha hiyo dispensary ambayo contractor iko on the ground na anaendelea na kazi. This financial year I've also fought for 5 million na imewekwa ya kumalizia hiyo dispensary na ianzishwe, kazi ianzishwe hapo ya kupeana services kwa upande wa afya. Na pia kwa sababu Kocholia, although it is not in my ward, it is in the different ward, but that is a sub-county referral hospital. It is going to be upgraded na rasilimali mingi zimewekwa hapo ili referrals zote katika hizi dispensaries ambayo nimesema iwe inaenda Kocholia kuliko tena kuwa referred Bungoma ama Busia ambayo iko mbali. Kwa hivyo we are fighting ili hizi services zote ambayo inapatikana Busia na Bungoma ipatikane hapa Kocholia. Na saa hii as we speak we have so many sophisticated machines ambayo inapima magonjwa aina mbalimbali hapa Kocholia. Na that is why tunasema watu wetu wakuwe trust na hospitali yetu hapa, kwa sababu iko karibu na kila kitu.
Inaonekana umevuna sana kutokana na uhusiano wako mzuri na Gavana Sospeter Odeke Ojaamong.
Ndio, siwezi kataa kukua karibu na serikali, watu wako ambayo wewe unaongoza wanafaulu. Ndio,
But don't you think it's unfair kwamba what happens kwa yule ambaye haelewani na gavana kutokana na mtazamo wa kisiasa?
it is not,
Kwa sababu baadhi ninaozungumza nao they really talk of orodha hii yote na hata hujaikamilisha ya miradi ambayo kupitia kwako wakazi wa wadi hii yako wameweza kupata kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia.
ndio nakwambia wakati unachaguliwa, mimi mwenyewe nimesema mimi ni mtu wa Wiper Democratic Movement ikiongozwa na Kalonzo Musyoka. Governor wetu ni wa ODM ambaye inaongozwa na Raila Amolo Odinga. But mimi ni kiongozi, governor ni kiongozi. Viongozi wakikuja pamoja, mambo mingi hufanyika kuliko sisi tunalumbana. Tukikaa kwa meza moja na tuone vile tunasaidia watu wetu, maisha ya wananchi wetu inakuwa rahisi kuliko sisi tunazozana. Governor anaongoza county na mimi naongoza ward. Mimi ndio najua ile mahitaji ya watu wa kutoka ward yangu na kupelekea hiyo maoni kwa governor, na tunakaa chini tunaongea. Yule mtoto ambaye akai karibu na baba ni rahisi sana kusahaulika.
Lakini hivi wanaosema kwamba Gavana Sospeter Odeke Ojaamong ameweza kuangusha Busia kwa muda huu wa devolution hadi sasa, unaweza ukasemaje? They are not being honest ama they are being subjective? Kwa maoni yako unahisi, because unanipatia totally different picture kutoka kwa ile ambayo mimi hupata kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Busia. Unaweza ukasema kwamba mtazamo wao ndio tofauti ama wana hila na nia mbovu kwa mfano, ama they are not being honest.
I hope you understand what politics means. Leo hata mimi ni MCA, ndio sikupewa kura na kila mtu, na yule ambayo hakunipatia kura atakuwa na uchungu kila wakati akiniona. Hata nikifanya kitu gani nzuri, hata mtu kama huyo hawezi ona. Saa hii hata nikiongea yale mazuri yote ambayo imefanyika kwa wodi hii, yule ambayo ni mpingamizi kwangu hawezi akaiona. Nikisema maji inatengenezwa saa hii Malaba Central Ward, yule ambaye ananipinga hawezi akaiona. Yule ambaye anakuchukia kwa mambo yake yote ya kisiasa, hata ulete Mungu, seme Mungu ndio huyu hapo, hawezi akaamini na kuona. Kwa hivyo ndio sababu pia tunasema Ojaamong amefanya kazi na kiongozi lazima kuwe supported. Na mimi niliamua vile watu walinichagua ni support yeye, sababu yeye ndio kiongozi ambayo ndio bosi wetu.
Lakini kumekuwa na uchunguzi wa EACC mara si moja mara si mbili kuhusiana na masuala ya ufisadi Busia.
Na
I hope you are aware.
Yes, I'm aware.
Unasemaje kuhusu hilo?
Ufisadi mimi sioni kama kuna ufisadi ya ukweli, na pia tunawaachia court ifanye kazi yake na wale wachunguzi wachunguze mambo yao, kwa sababu kama ile kesi ambayo iko, mimi kuelewa kwangu hiyo ilitokea wakati wa first years of devolution, ambayo pengine mistake moja mara nyingine ilifanyika, sikukuwa pale na kusema ilikuwa namna gani, lakini kulingana na vile najua Ojaamong si mtu wa kuiba, eh? Pengine procedure kidogo kama iliteresa hiyo, pengine tunasema ilikuwa hivyo.
Ulimpatia asilimia 85.
Ndio,
Asilimia 15 ni nini? Hii 15 hii ni wapi ambapo unahisi kwamba gavana aliweza kuteleza? Ndio maana umpatie asilimia 100.
as a human being you cannot achieve 100%. Hata kwa boma lako wewe huwezi kasema you are perfect 100%.
Yes. Yes.
Unaweza kuwa wewe mzuri all round, lakini kitu kimoja tu ikuangushe. Cha kwanza pengine tunaweza sema Ojaamong si mtu wa ambaye anajua kwa kufuta mtu. Ukikosea anakuangalia tu, Ndio pengine naweza punguza hiyo asilimia. Ojaamong ni mtu friendly na kila mtu, na pengine kwa sababu hatujakamilisha miradi zote ambayo target yetu ilikuwa. I cannot say we have achieved 100%. I must say iko hiyo percentage kidogo ambayo imebaki.
Nini hiki ambacho unahisi kwamba hajafanya vizuri, anafaa amalizie kwa muda huu ambao bado yuko mamlakani?
Ndio sababu nasema kuna mambo mingi ambayo hatujamaliza, kama hiyo trailer park vile tunasema hatujakamilisha 100% hiyo trailer park. Mambo ya drainages bado hatujakamilisha. Kwa hivyo we cannot say as a government we have achieved 100%. That is why I've awarded ourselves 85%.
Nimenotice with keenness kwamba you appear to be part of government kutokana na jinsi unavyozungumza na unavyojielezea, which is not a bad thing anyway, lakini I'm just thinking mojawapo ya majukumu wako kama mwakilishi wadi, majukumu yako ni oversight.
Yes,
Unaweza ukatushawishi vipi kwamba bado una uwezo wa kufanya oversight vizuri kama unazungumza unavyozungumza kuhusiana na gavana Ojaamong na serikali yake? I mean, apparently it's like you're in the same bed with the government.
it is not true. I do my role as an oversight body, that is assembly. Oversight, unaangalia ni kitu gani ambaye inafanyika, is it done, is it being done in the right way? Oversight is not about going to the street, going to the funerals and make noise. It is about calling the one who is supposed to implement to discuss on the issues that you have noticed. And that is what we normally do with our governor. Whenever we see something is going wrong somewhere, or something is not done in the right way, or even project implementation is not done in the right time, we normally call him and say, look, it is this way. And for him as a governor, he always responds. Ndio sababu nasikia sisi Busia, there is no day you can see us run to the streets, make noise on social medias that we impeach the governor. Why should we do that while we sit on the table, discuss things that touch on our wananchi?
Kwa hivyo Ojaamong ni mchapakazi,
Ojaamong ni mchapakazi, kama iko makosa tunakaa chini.
watu waache porojo.
Hatuwezi kuwa na akili ndogo ya kwenda ho kwa matanga unashika microphone, wewe ni MCA unashika microphone ati sijui nini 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 inafanyika, while in the real sense I know the procedure on how to do things right, and that is what we do in Busia.
Tumalize mtazamaji, nina mwakilishi wadi ya Malaba ya Kati katika kaunti ya Busia. The last thing, succession politics BusiaCounty mwaka 2022. Kuna wagombeaji wengi ambao tayari washajitosa ulingoni, wanataka kiti cha ugavana hapa Busia. Sijui kama kuna yule ambaye ushaona is a front runner katika kinyang'anyiro hiki hadi sasa. Will you say there is someone who is a front runner?
I cannot assess who is the front runner and who is behind runner. No, I cannot say that because this is the time everybody is coming on board. Kila mtu anakuja kwa uwanja kutafuta kura, na mimi kama kiongozi pia bado na defend kiti yangu, na siwezi sema ati ho Busia hapa sasa ikuwe mtu fulani wala mtu fulani. Wacha saa hii kama kuna wale ambayo wamekuja, kuna Florence Mutua yuko kwa line, kuna Bunyasi yuko kwa line, Otuoma yuko kwa line, nasikia tu isipokuwa hawajatangaza. Kuna wengine wengi kama Sidai wako yuko kwa kusema sema, lakini wenyewe hawajatangaza, but wananchi ndio wanasema sema, na hatuwezi sema ati sasa mwaka huu ni mtu fulani, but what we are waiting for,
Lakini you've been saying that through and through. I mean, 2013 ulisema ni Ojaamong. 2017 ukasema ni Ojaamong. So what has changed sasa? Unataka kutuambia kwamba hutasema?
nilisema hiyo wakati ambayo kengele ilikuwa imepigwa kwamba watu waende uwanja. So kengele ikipigwa, sisi wote tutaenda kwa uwanja sasa na kusema look here, wananchi wetu, sisi tunaona kwa maoni yetu mtu fulani.
Wakati kengele itakuwa imepigwa.
Sidai tosha mwaka 2022, hapo vipi?
Hiyo sasa ni yako, kwa sababu kwangu nimesema bado mpaka kengele ipigwe. Ikiwa Sidai tosha, basi tutakuwa tumeona wakati huo. Ikiwa Florence Mutua tosha, basi ikiwa wale wengine ambayo tunajua mienendo zao, itakuwa hivyo. Na ni mzuri wananchi wote waendelee kuchunguza hao watu. But what we want in Busia is a focus leader to inherit His Excellency Sospeter Ojaamong. Busia sisi tumezoea kukaa in peace. Sisi tumezoea kukaa kwa amani. Hatungeweza kukubali kuangukia kiongozi ambayo analeta kugawanyisha wakaaji wa Busia. And I know there are two strong tribes ambayo wanaishi Busia, Wateso na Waluhya. Isipokuwa tuko na kabila zote ambayo zinapatikana East Africa wanaishi Busia. But we want that peace. Kila mmoja ikiwa ni Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, Mnandi, kabila hizi zote wote wakae kwa amani chini ya uongozi ya yule ambaye atakuja kuchukua kutoka kwa Ojaamong.
Umeleta swali ambalo nilikuwa naelekea pale kuhusiana na masuala ya jamii ambazo zipo katika kaunti ya Busia. Zipo nyingi alivyosema Mheshimiwa Benard Papa, lakini jamii mbili kuu ni jamii ya Luhya na jamii ya Iteso, na kuna mjadala ambao labda unazungumziwa vile vile kwamba hawa wameshikilia hiki kiti kwa wakati fulani, labda wengine washikilie hiki kiti kwa wakati fulani. Are we likely to see maafikiano ya mezani kuhusiana na ugawanyaji wa hivi viti, kiti cha useneta, ugavana na labda women rep katika kaunti ya Busia? Are we likely to see that kind of discussion taking shape hapa Busia, hasa zaidi hapa of course hapa katika kaunti ya Busia? Are we likely to see that?
That will come at its opportune time. We are saying that because there was no agreement that this community to lead in this season or the other season. There is no that agreement. Kama ya agreement kama hiyo ingekuwa, basi wangewacha Ojaamong run 2017 peke yake akiwa upande wa Teso. Lakini Otuoma pia alikuja akaanza kukimbizana na Ojaamong. Hiyo ni kuonyesha kwamba there was no proper agreement between Luhya and Teso. That this time pande hii, next time pande ile. No agreement. Kwa hivyo ni wakazi wa Busia kuamua kwa kiongozi wao ambaye wanamtaka.
Wewe kama mmoja wa wakazi wa hapa Busia, unahisi maybe it's high time kiti cha ugavana kikwenda upande ule mwingine, labda useneta upande huu mwingine? Do you really think that is a line we need to take as Busia residents?
No, I have no direction over that.
But you are a resident in Busia, mheshimiwa.
But I'm a resident, but gavana toke mahali popote. Kama ni Teso North, kama ni Teso South, kama ni Marachi, kama ni Budalangi, lakini sikuwe huko kwengine ambayo wanachokora, ikuwe mahali popote, lakini sio huko chini.
Chini wapi? Budalangi?
Huko mahali wanachokora wanajua kufanya mambo mbaya mbaya. Inaweza kuwa Marachi, inaweza kuwa Budalangi, inaweza kuwa Matayos, inaweza kuwa Nambale, lakini sio kule kwengine ambayo sijataja.
Lakini sio wapi? Sijauliza swali kuhusiana na uhusiano wako na mbunge huku Kaunya. I didn't ask that. I don't know why, but anyway, we can still go back there. Uhusiano wako na mbunge wako ukoje?
Uhusiano yetu tangu tuchaguliwe ilikuwa nzuri, lakini unajua siasa sometimes uongozi ikiingiliwa na fitina mingi, saa ingine inaweza kuwa changamoto, na ina depend na wale, hata kama mimi ni MCA, kuna wale ambayo wako kando yangu, na ikiwa mimi kiongozi ambaye nasikiza fitina na porojo, you easily lose direction. And that is what is happening with our MP. Is listening to a lot of decisive leadership ideas than focus ideas. That is why Maybe we are not as such good terms, but he's a good man whom I think akifikiria vizuri wataangalia mbele.
2022 unawania kiti gani?
I'm there to defend my seat.
Mbona tukupigie kura?
I need to complete my projects na niendelee kuserve watu wangu kulingana na maoni ambayo nilikuwa, sababu ya yale ambayo mengi nimetaja. I've just said most of them are still ongoing, na siwezi jua, pengine kwa bahati mbaya mimi nikose kusimama, amani yule ambaye atakuja naweza kuja kucheza na vitu wangu, kama vile tumeanzisha municipality ya Malaba for example. Municipality bado tunaweka structures kuona ya kwamba ina run, na ideas hiyo niko nazo ya kuona ya kwamba we grow kwa kupitia kwa municipality, na pengine mwenye hana idea ya hiyo anaweza kuja kucheza nayo tu. That is why I'm asking for another term so that all that I've started to be completed. Ndio hata nikizeeka nikikaa huko naangalia, yes, kweli ile nilianza inaendelea vizuri.
Aha. Naam, tunamaliza kipindi hiki. Swali moja ambalo itakuwa nime hujumu sana mtazamaji kumaliza kipindi hiki bila kulizungumzia ni swala la janga la kimataifa la COVID-19, janga ambalo limeweza kubadilisha kweli kweli maisha na kadhalika. Na naelewa kwamba ulivyosema wadi yako ipo katika eneo la mpakani. Unaweza ukasema janga hili limeweza kuathiri vipi shughuli katika wadi yako hii?
Vile nilisema, wodi hii iko katikati ya kila kitu. Kibiashara iko mbele na iko katikati. Biashara mingi imekuwa affected na hii janga la corona. Malaba tumezoea na tulikuwa tumezoea kufanya biashara 24/7, lakini kwa saa hii ikifika saa 1 biashara zote zina shut. Movement ya wananchi inasimama. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha biashara haifanyiki. Corona hii imeleta taabu mingi kwa watu wetu. Kuna sectors mingi ambayo zimeclose kwa sababu ya corona, na that one has affected so many things, even in education. Watu wengi saa hii wawezi kujimudu kulipa karo ya shule kwa sababu ile biashara ambayo akitegemea imeenda chini. Vijana wetu wengi wanategemea biashara hii ya bodaboda, na kwa sababu ya sheria hiyo hata kubeba watu wawili kwa pikipiki moja saa hii imekatazwa sababu ya corona. Hiyo ni kumaanisha kama wale bodabodas walikuwa wanapata for example shilingi 300 kwa siku, sometimes they end up getting nothing in a day and they have families. Hao mabodaboda watafanya namna gani? Kila Jumapili mabodaboda walikuwa wakifanya kazi mingi kupeleka Wakristo kwa makanisa na kurudisha hao manyumbani, na hiyo ni pesa pia mabodaboda wanapata. Lakini kwa saa hii hakuna hata kuenda kwa kanisa, kumaanisha hiyo kazi haiendelei. Bodaboda are starving. Wale ambayo walikuwa wameajiriwa kwa supermarket, mini supermarkets dogo dogo, hizo biashara zime close down kwa sababu there are no buyers. Eh? Huwezi fanya kwa kazi kwa mtu na hakuna mnunuzi. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa retrenched, wamefutwa kazi, na tuseme hii imeleta changamoto kabisa, and that is why nasema in case hii corona itaendelea hivi, serikali ikuwe na mpango maalum ya kuona ya kwamba wananchi wanapata namna ya kuishi, Watoto wanafunzi wasiwe wanasumbuliwa kwa mashule. Serikali ipate ku understand the struggle wazazi wanapitia kwa sababu ya ukosefu wa karo. As a leader, I always get a lot of issues. They come, they go. Kila usiku kucha huwezi kosa challenges ya mwanafunzi, huwezi kosa challenges ya mwananchi kukosa chakula kwa nyumba. Unapata sometimes unashindwa, mtu amekuja kwako amekaa siku, ati akuambia amekaa siku 4 anaishi kwa maji tu, and you can see, eh? Utafanya namna gani? Our people are really suffering in silence. Na kwa sababu mimi ni grassroots leader, I always get all these issues, na tunasaidia kwa njia ingine yoyote ili tuone ya kwamba watu wanakula. Sometimes we also run short of finances. Pengine mshahara yangu nipate 20,000 kwa mwezi, na mashida ya wananchi ni kama ya 500,000. Sometimes unakuwa tempted hata kuuza ng'ombe yako ili at least usaidie watoto wawili watatu waende shule, familia kadhaa wakule chakula pia, sababu I cannot eat in my house while naona jirani kule analala njaa siku 4, inaleta shida.
Aha. Asante. Bila shaka ni mjadala mkubwa kweli kweli kuhusiana na janga la COVID-19. Bila shaka janga ambalo wengi walitarajia kwamba labda halingekwenda nasi sana muda huu mrefu, lakini limeendelea kwenda nasi. Masharti yanalegezwa, yanarudishwa tena, yanasitishwa, yanatiwa nati zaidi. Kwa hivyo ni mjadala ambao bila shaka kama taifa lazima tuwe nao. Of course I'll give you 1 minute ya kuweza kuzungumza na wana Malaba ya Kati na vilevile wana Busia kijumla, labda tukimaliza kipindi hiki. Lakini mtazamaji, usisahau hiki ni kipindi chako cha Ngware. Thank you so much kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa, na mwakilishi wadi ya Malaba ya Kati. Kwa dakika moja, labda sijui unaweza kuambia vipi wana Malaba ya Kati na wana Busia kijumla?
Kwa wana Malaba, yangu tu ni kuwashukuru kwanza kwa kuwa na imani kwangu kama kiongozi wenu, na mimi najua kuna wengine wengi pengine hawapendi yale tunafanya, lakini kuna wengi zaidi wanafurahia mabadiliko ambayo imefanyika kwa hii muda wa miaka 4 nikiwa kwa hii ofisi, na tutazidi kung'ang'ana na kasi bila kuangalia nani anabweka wapi. Na mimi narudia na kusema kwa saa hii mimi nakaa juu ya mwembe, na kazi yangu ni kutingiza hiyo mwembe, matunda ianguke chini na wananchi wangu wapate kurokota hiyo maembe na waikule. Hiyo nasema tu kwa fumbo, na ikianguka chini, yule mwenye yako na kisirani yake basi anaweza kuiwacha hapo na mwingine akaipate ili msaidie. Na mimi najua nikiunda mambo fulani fulani, kama saa hii tunaunda maji kubwa sana ndani ya hii ward, serikali kuu na serikali kuu kupitia kwa African Development Bank imetuletea project yetu hapa, imeleta project hapa kwetu ya 1.1 billion ambayo maji hiyo na sewerage line inaenda kufaidisha watu wetu kwa kuondoa ile mambo yote hatari za kupata maugonjwa aina mbalimbali ndani ya Malaba. Inafanyika kwa sababu kwa miaka mingi sana tangu dunia isaliwe, Malaba haijawahi kuwa na sewerage system, na watu wananunua plot nusu, half plot, plot moja, na kila mtu anataka kuweka kila kitu kwake, kuchimba maji, kuweka septic tank, kuweka kila kitu hapo, na tukaona infiltration inaweza endelea. Mtu anatumia hiyo maji ambayo imechanganyika na mafi na mambo mingi.
ambayo inaweza leta magonjwa. Na kwa saa hii we have that system in place ambayo itamaliza mambo yote. We have that water. In Amagoro, we have a problem with the water. And today we have about 3 contractors on the ground working hard to make sure water comes to Amagoro. Water comes to Malaba Central Ward, so that we alleviate all these problems ya maji. We have so many things that we need to do. And I just urge my people of Malaba to give me humble time to implement all these that I'm vision to do. Mambo ya haraka haraka tuachane naye. Mambo ya matusi, siasa ndogo ndogo tuache wakati wa siasa. Wale ambayo wataona nimefanya nzuri na natakana niendelee kufanya mazuri, basi decision hiyo itatokea tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao. Lakini kwa wakati huu kasi tu, kasi tu, kasi tu. Wacha tuchape kasi, tuache siasa mingi.